Karibu Tuzo Online.
Je, kinini kinachokujia kichwani kwako ndani ya 2023? Bila shaka kinakujia kuna historia nyingine inaandikwa. Historia nyingine ni lipi? Ni kwenda kuishuhudia Simba Sports Club anafika nusu fainali kwa kumtoa Wydad Casablanca. Why? Wydad Casablanca ni timu kwenye pepa inaonyesha ni kubwa, ina pointi 68 kwa mujibu wa CAF. No. Al Ahli ndo wa kwanza Afrika ana pointi 68, anafuata Wydad Casablanca ana pointi 64. Simba ana pointi 35 kwa mujibu wa CAF. Kwa hiyo anapambana mtu mwenye pointi 64 na pointi 35. Binafsi unaona kabisa ni mzani ni hauja balance, ni mkubwa, lakini in term of uwekezaji investment, Simba mapato na matumizi ya mwaka ni bilioni 13, Wydad Casablanca ni bilioni 64, bado inaonyesha ni mkubwa zaidi. Lakini pia katika level ya wachezaji pia inaonekana ni mkubwa, lakini hiyo haimaanishi kwamba nitamtoa. Nitamtoa vipi? Namtoa kama ifuatavyo. Wiki iliyopita au sio wiki iliyopita, wiki nimetoka kumbamiza Uto. Mechi ile niliyombamiza Uto ndo vile vile naenda kumtoa. Namtoa kwa nini? Nitafanya high pressing ball. High pressing ball nitamkabia kwake. Timu nyingi za Kiarabu ukiruhusu akushambulie basi umeumia, ina maana atakufunga goli nyingi afu za mapema. Lakini ukimfanyia high pressing unamkabia kwake, unamaliza game mapema. Bila shaka ndio maana nakwambia hii game naenda kumkabia kwake, wakina Mzamiru wamalize kazi mapema, ili kule kwao naenda kushikilia bomba, bomba iachiwi, yani nashikilia bomba mpaka mwisho, afu ngoma inakuwa imemalizika. Ndio mashindano ya kimataifa yanachezwa hivyo. Mfano JS Kabylie amemfunga huyu hapa Wydad Casablanca goli moja, yeye akaenda kufungwa goli 3-1. Goli moja alimfungaje? Alipata free kick moja, akafunga on target moja, iliyobaki akashikilia bomba. Kwa hiyo timu hizi kubwa zinashikiliwa bomba, kwa hivyo. Lakini sasa tuingie na tahadhari, tusimbezi sana huyu, kwa sababu kuna wachezaji wao wawili ni wachezaji fulani hatari sana. Kuna mchezaji wao mmoja anaitwa Jibran Said na kuna mwingine anaitwa Jalal Daud. Mmoja na miaka 31, mwingine 34. Wachezaji moja mwiba sana. Hivyo basi, washabiki, wanachama, wachezaji kupitia media hizi bila shaka waangalie hawa wachezaji ili kujifunza, kupata funzo. Kwa mfano, klabu nyingi zikija tunaangaliaga wachezaji wao pendwa, ndio tunafanya nini? Tunawakaba vizuri kuhakikisha kwamba hawapenyi. Kwa mfano, ilikuja hapa AFC Platinum, Perfect Chikwende katika ubora wake, lakini alidhibitiwa hapa. Ikaja hapa Gendarmerie, Adebayo kwenye ubora wake tukamkamata hapa. Ikaja Al Ahli, Mohamed Afsha hatari, tukamdhibiti hapa. Kwa hiyo sasa RS Berkane kuna mchezaji wao fulani namba 10 fulani hivi, bila shaka tukamdhibiti. Lakini katika hawa hapa ndio tunawaambia kabisa, jamani, kuna mafundi wawili, kuna mtu mmoja anaitwa Jibran mwingine anaitwa Jalal Daud, wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tuanze mikakati mapema. Even if hata katika age size yao inaonyesha miaka 26 ndio age size yao. Haimaanishi kwamba timu nzima na miaka 26. Wale waliosoma umri, mambo ya umri, kwamba timu nzima ukijumlisha kugawa unapata 26, lakini kwetu Simba Sports Club asilimia age yetu ni 29. Lakini sasa timu hizi tunacheza vipi? Tunacheza hivyo kwa sababu na advantage nyingine, naanzia nyumbani. Hiyo ni advantage, namaliza game mapema. Kwa nini nakwambia nyumbani nashinda? Nimecheza game 26 Benjamin William Mkapa, nimeshinda game 20, nimedraw game 4, alafu nimefungwa game 2. Game 2, game ya kwanza ni Jwaneng Galaxy, nyingine ni Raja Casablanca. Kwa hiyo bado inaonyesha uwanja wa nyumbani na utetea vizuri bila shaka. Jamani, njooni pamoja tuone Simba anavyofika nusu finali inshallah biidhnillah.
Na mwisho kwako, Simba pamoja na ubora wake mmecheza robo finali mara 4, mara 3 klabu bingwa, mara 1 shirikisho, si ndio?
Yes. Yes. Ndio, ndio.
Na nyakati zote golikipa nambari 1 ni Aishi Salum Manula.
Yes. Ndio.
Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye hadhi ya nyota 5 kwa miaka hii mitano ya Simba, si ndio?
Ndio, ndio, ndio. Bila shaka, bila shaka.
Saido Kanouté kwa misimu hii miwili, moja na nusu miwili, amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ubora mkubwa sana.
Bila shaka.
Kuna uwezekano dalili zinaonekana hawa hawajatengamaa kiafya.
Ndio. Ndio.
Umezungumza mnaitoa Wydad, bingwa mtetezi.
Ndio.
Huku mnaweza mkamkosa Aishi Manula labda na Kanuti. Kama Simba itawakosa hawa, unaona kuna urahisi uliozungumza hapo kabla?
Ndio. Yeah. Maana neno team, ile T ya kwanza maana inamaanisha together. Together ni wote. Na mpira ni kama jeshi. Kwa sisi ambao tulipitia jeshi, kuna Alpha Koi, B Koi Bravo, C Koi Charlie, D Koi Danger, E Koi Eagle. Anapopigwa A Koi, Alpha Koi, anatakiwa aingie Bravo. Bravo anavyoishiwa nguvu anaingia C, Charlie. Charlie anavyoishiwa nguvu anaingia D. Alafu Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda alishasema hivi kwamba hawa wote ni wachezaji wa Simba, wamesajiliwa na Simba, inabidi watumikie mshahara wao. Kwa hiyo lazima tuwaone jinsi ambavyo nani ambao aliona kwa yani aliodhani kabisa kama Ali Salim ataperform mechi ya dabi, hakuna. Lakini
Umewataja nyota wa Wydad hapa, umewataja nyota wa Uganda Marine, umetaja nyota kibao hapa.
yes. Yes.
Ina maana hata kama ni timu, lakini wapo figures ambao kwenye timu yoyote duniani wana ubora wake.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana Messi alipi sawa labda na timu nyingine, ndio maana Ronaldo alipi sawa na timu nyingine, kwa maana daraja lake la ubora.
Ndio. Ndio.
Simba pamoja na ubora wake bado ilikuwa inamhitaji Aishi Manula kaka, au mimi naona vibaya?
Ndi katika swala la kipa, goalkeeper asilimia kubwa ukiweka ukuta vizuri, goalkeeper anaweza akadaka yoyote kama ukuta wako uko vizuri na viungo wako vizuri. Ndio maana tumesema hivi, hii game naimaliza kwa kufanya high pressing, high pressing, high pressing. Nini? Kuwakabia kwao. Ukiwakabia kwao, goalkeeper atakuwa na chati tu. Yani ndio maana hata hii game adake Ali Salim, naombea hata adake Ali Salim. Kwa sababu mentality yetu ni kuwakabia juu. Waarabu ukiwaachia wanakujaga kama nyuki, lakini ukiwakaba kama nilivyomkaba Uto, yani game inaanza tu, nimemkabia juu nikampa, nikamaliza, nikampa, nikamaliza shughuli. Kwa hiyo ndio ambao nataka nicheze hivyo. Sina shaka hata Aishi Manula kama hatocheza, mfumo wangu ni ule ule, nitawakabia juu kwao ili niweke usawa wa goalkeeper aweze kupata nafuu kabisa. Ndio maana Waarabu ni watu wamoja wabaya sana ukiwaachia wacheze. Kwa hiyo mimi sitokubali wacheze. Ndio maana nimesema mpira unaanza pia, naanza kule kule kwao. Kwa hiyo tunashambulia, mna maana game na imalizia kwa Mkapa kule kwao, naenda kushikilia bomba, bomba iachiwi.
Basi.